Hii ni ripoti ya Wasafi Media kutoka mkoani Iringa, wilaya ya Mufindi, katika kata ya Makungu, ambapo tunaelezwa kuwa zaidi ya ekari 204 za mazao mbalimbali katika kijiji cha Kitasengwa, kata ya Makungu, wilayani Mufindi zimesombwa na mafuriko yaliyosababishwa na maporomoko ya udongo kutokana na mvua kubwa zilizonyesha mnamo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu 2022. Akisoma risala ya maafa hayo mbele ya mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saadi Mtambule, mtendaji wa kijiji cha Kitasengwa Jonas Mfilinge anasema mpaka sasa ekari 204 za mazao zimeathirika na maafa hayo na hakuna kifo cha binadamu wala mnyama.
Jumla kuu yake kwa mazao yote yaliyoharibika ni ekari 204. Pamoja na mazao, miundombinu iliyoharibika ni kubomoka makarabati mawili na barabara kilomita 3. Hakuna kifo cha binadamu kilichotokea wala upotevu wa mifugo iliyotokea.
Diwani wa kata ya Makungu Felix Lwimbo anaiomba serikali kuangalia uwezekano wa kutengeneza madaraja yaliyopo katika kijiji hiki, kwani yamekuwa yakikwamisha shughuli za usafiri kwa wananchi wake.
Madaraja haya kwa mara ya kwanza yalikuwa ni madogo, yalikuwa ni membamba. Sasa mto umepanuka. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuombe tu kwenye maelekezo yako wenzetu wa TANROADS wa TARURA waone ni kwa namna gani wanaweza katusaidia, kwa sababu sasa sio kijito tena, umekuwa kama ni mto. Tuone ni kwa namna gani ambavyo tutakuwa tuna daraja za kudumu, kwa sababu kwetu sisi mvua haziishii hapa. Kama ujuavyo maeneo haya, sisi kwetu mvua inakuja kuisha mwezi wa 6.
Naye mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saadi Mtambule, baada ya kutembelea kijiji hiki cha Kitasengwa na kujionea hali halisi ya maafa haya, akawa na haya ya kusema kwa wananchi wa eneo hili.
Kwa hiyo nitoe pole sana kwa wanakijiji wote cha Kitasengwa, hasa wale wenzetu ambao wa mashamba yao yameathirika kutokana na mvua hii. Lakini wapongeze wanakitasengwa kwa ushirikiano wenu. Kwa sababu hiyo ya kijiografia, basi nyumba zetu za makazi zisisogee hata kidogo kwenye mabonde. Hali bado sio mzuri, kuna makorongo makubwa yako pale, hata mtu mzima ukiteleza pale unaweza ukavunja mguu, unaweza ukaumia, ukapata maumivu yote, lakini yale matope unaweza ukanasa. Na nitoe maelekezo kwa uongozi wa shule, inapotokea mvua kama hiyo ya jana, na hasa kwamba kuna makorongo haya ambayo yanakatiza kwenye barabara inayoenda shule, basi kunapokuwa na mvua na maji kama hayo, watoto wasiruhusiwe kuondoka shule kwenda nyumbani pasipokuwa na wazazi.
Shalom Robert wa Wasafi News, Mufindi.